Kijana kuishi bila mpenzi inawezekana sana. Kijana au binti kuishi bila mpenzi inawezekana sana. Kwa nini nasema imewezekana sana? Kwa sababu ni maisha ambayo kwangu yamewezekana na kwa wengi ambao tunafanya nao ibada, tunamcha Mungu, yamewezekana sana kwao. Kijana, binti kuishi bila mpenzi inawezekana sana, kwa sababu kwetu kwenye maisha yetu imewezekana sana. Kwa nini nasema inawezekana? Nasema inawezekana kwa sababu kwangu na kwa wengine imewezekana. Unajua ni kwamba duniani maisha mwanadamu duniani bila Mungu hawezi kabisa, yeye si chochote. Hawezi kabisa kabisa, hawezi kabisa. Anahitaji mwanadamu anahitaji Mungu anayeweza kumsaidia kuishi anavyotakiwa kuishi au kufanya vitu anavyotakiwa kufanya. Kusema kweli, mwanadamu hawezi wewe mwenyewe, unahitaji Mungu. Unaona hauwezi kuishi bila mpenzi kwa sababu hauna Mungu, uko uchi. Unaona hauwezi kuishi bila mchumba kwa sababu uko uchi. Unaona hauwezi kuishi bila kuzini kwa sababu uko uchi. Unaona hauwezi wewe kuishi bila kufanya vizuri, kutokosea, ni kwa sababu wewe uko uchi. Mimi nakwambia, mimi nilikuwaga hivyo. Nilikuwaga na wapenzi, japokuwa sio wengi sana, sio wengi sana, lakini nilikuwaga na wapenzi. Lakini maisha haya yakanifanya niamini kwamba kuishi bila mpenzi haiwezekani, haiwezekani. Lakini nilipopata wokovu na maelekezo sahihi ambayo yalinisaidia sana, ambayo yalipandwa kwenye ufahamu wangu na msaada wa Mungu utokao juu na kao na uweza uwasaidiao wanadamu kuishi inavyotakiwa, hata kama hatujafikia lile badiliko bora sana, lakini kuna msaada ambao uliingia kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu, kwenye fahamu zetu, ambao ulitusaidia sana, ulitusaidia sana. Kuna nguvu ambayo ilikuja itokayo kwa Mungu na wokovu kutoka kwa Mungu ambao ulitusaidia sana, ulitusaidia sana, ulitusaidia sana kutujaza uwezo kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu na kwenye fahamu zetu, ambao tulivyopokea uwezo ukatusaidia, tukaona mpenzi hahitajiki tena, tukaona bebi hahitajiki tena, tukaona Mungu ndiye anahitajika sana kwenye maisha yetu, tukaona Mungu ndiye anahitajika sana kwenye maisha yetu na kwenye miili yetu, tukaona Mungu ndiye anayeweza kutosha sana, na kweli tukamshuhudia sana kwa vile ambavyo aliendelea kutosha sana, na kwa kiwango kile ambacho tuliendelea tulichozidi kutafuta Mungu aongezeke sana kwenye miili yetu, ndivyo ambavyo tuliona mpenzi ni takataka, ndivyo ambavyo tuliona kwamba zinaa, kuishi bila kuzini inawezekana, na kweli imewezekana kwa kipande kikubwa, na tumeweza kuishi bila kuzini. Nikwambie kijana, kuishi bila kuzini, kijana, kuishi bila mpenzi inawezekana sana, kwa sababu kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu imewezekana. Hata kwako wewe inawezekana. Pokea na wewe uwezo na nguvu hii ambayo imenisaidia mimi na imewasaidia wengine kushinda maisha kama hayo, kuepukana na maisha ambayo maisha hayo mwisho wa yote hayana hatima yoyote ya milele au ya maisha yako kuwa vizuri au kuendelea vizuri. Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu akupe sana, akupe sana kushinda maisha hayo, na wewe kuishi maisha ambayo yatazalisha faida, yatazalisha kile kitu ambacho kinaonekana na kile kitu ambacho kinatakiwa kuonekana kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana, akusaidie sana. Maisha hayo yanawezekana sana. Kilichokufanya ukaribika hivyo ni mazingira. Ukaishi maisha ni mazingira. Siwezi mpenzi bila nini, mazingira. Hapana, wewe kwaga hivyo. Lakini inawezekana sana kwa wewe kubadilisha mazingira, kubadilisha watu, marafiki ambao ulikuwa nao. Ni maelezo mengi, lakini kwa wewe ambao unaweza ukahitaji msaada zaidi kutoka hapo, kufunguliwa kwenye vifungo ulivyo navyo, kwa unaweza hitaji, unaweza ukanitafuta kwa simu, kwa namba za simu, lakini au ukanitafuta inbox hata kama sijatoa namba za simu. Mungu akusaidie sana. Ila kuishi bila zinaa, kufanya zinaa bila mpenzi inawezekana sana sana, na Mungu akusaidie sana, akupe kuweza sana. Inawezekana, lakini kwa kupokea wokovu na kuokoka na kuachana na maisha machafu yasiyompendeza Mungu, kuachana na maisha yasiyoeleweka, mtu wa Mungu, inawezekana sana. Kwa sababu nasema inawezekana, kwa sababu kwetu imewezekana. Wewe una thamani sana mbele za Mungu kama utatamani au utakishika kile ambacho unatakiwa ukishike. Nikutakie usiku mwema na wakati mwema mahali popote ulipo duniani. Amina.